Tukiendelea na maadhimisho hayo siku ya wazee huko Shinyanga, wazee wanaoishi katika kambi maalum ya kulea wazee ya Kolandoto iliyopo manispaa ya Shinyanga wameiomba serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa chakula, huduma za afya, uchakavu wa majengo na kuwawekea umeme katika nyumba wanazoishi ili wazee waweze kuishi kama walivyo watu wengine. Haya, tumsikilize John Mponeja, yeye anatupasha zaidi.
Siku ya wazee duniani katika manispaa ya Shinyanga ikaanzia shughuli ya usafi wa mazingira katika kambi hiyo ya wazee, ambapo mkuu wa wilaya ya Shinyanga Josephine Matiro akiwaongoza watumishi wa idara mbalimbali na wadau akaendesha zoezi la upandaji miti. Na hapa Somola Maganga, mwenyekiti wa wazee hao, anazungumzia changamoto zinazowakabili.
Basi nadhani mambo haya wakienda huko wajaribu kukaa na kutajamali, wajue wazee wetu kule shida yao ni chakula. Wazee changamoto zao ni nyumba mbovu wanazolala, pia wanahitaji umeme nao kama binadamu wengine.
Asasi isiyokuwa ya serikali inayojishughulisha na uboreshaji wa huduma za afya maeneo ya vijijini ya EPHC kwa kushirikiana ile ya mazingira migodini ya METDO wanaziona changamoto hizo na kuamua kutoa huduma za vipimo na tiba kwa wazee hao bure.
Uboreshaji wa huduma muhimu na hasa za afya za wazee si jambo la serikali tu, ni jambo la jamii nzima. Serikali ina sehemu yake ya kufanya na jamii husika ina sehemu yake.
Washukuru sana kwa dhati kwa kuonesha upendo kwa ndugu zetu hawa ambao kwa kweli ni wazee wasiojiweza, lakini tumeonesha upendo mkuu sana. Bwana awabariki sana.
Pamoja na kukabidhi misaada mbalimbali kwa wazee hao, serikali imeanza kuzifanyia kazi baadhi ya changamoto hizo, huku ikiahidi kukarabati majengo hayo.
Tuwaenzi wazee wetu. Tunao wazee hapa Kolandoto, tunajua wana tatizo wengine ya ukoma, hawakupenda wao. Hebu tu tunafanya ziara mara chache weekend kuja kuwaona, tukae nao, wanataka nini, wana shida gani. Nijaribu kuuliza matatizo yao. Sofia kiongozi hapa akanambia pia kuna majengo ambayo wanasema yanahitaji umeme. TANESCO alituwekea umeme.
Wazee hawa mkiangalia majengo yao yamechoka, sio kuchoka, yamechakaa, na mengine watu hawawezi kukaa. Lakini napenda niseme kwamba Wizara ya Afya imeshafika hapa na kukagua majengo haya, serikali inayafanyia kazi.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.
Naam, ikiwa ni siku ya wazee hiyo, huku tukitafakuri kuwa na sisi pia tutakuwa wazee wa baadaye.